Kwa kuwa tunayo neema ya Mungu ambaye ametuweka huru, uwe na uhakika ya kwamba hawatakukuta gerezani. Kuna mahali wanataka ukwame, kuna mahali wanataka ufungwe, kuna mahali wanataka usifanikiwe, hawatakukuta hapo. Watakukuta umepiga hatua mbele yao, watakukuta umefanikiwa mbele yao. Kuna mahali wanataka uteseke, upate taabu, watakukuta ukifurahi na kushangilia. Gereza lolote ambalo wanaandaa wakufungie, watakukuta uko huru. Biblia inasema hivi katika Matendo ya Mitume sura ile ya 5 aya 23, wakisema, gereza tumeikuta imefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipoufungua hatukukuta mtu ndani. Waliwafungia mitume wakijua watawakuta mle ndani, lakini cha ajabu malaika alifungua mlango, akawatoa mitume na milango ikarudi imefungwa kama kulivyokuwa. Kwa hiyo na wewe yawezekana unasukumwa uingie ndani, umefungwa mahali fulani, hawatakukuta hapo. Yawezekana wamekusukumia kwenye mateso, hawatakukuta ukiteseka. Yawezekana wamekusukumia mahali pa huzuni, hawatakukuta ukihuzunika. Badala yake watakukuta ukiwa na furaha. Kama ambavyo wamefungua milango hii ya gereza na wale mitume waliowaweka hawakuwakuta, ndivyo ambavyo hawatakukuta katika ubaya wanaokusukumia. Mungu ni mwaminifu, atakuponya, atakuokoa. Kama alivyotuma malaika wake kwa mitume akawatoa katika haya mateso, ndivyo anavyotuma malaika wake kwako kukuvusha, kukufanikisha, kukufungua kutoka katika hivyo vifungo ambavyo wanakuwekea. Na tuombe. Mungu, ninakutukuza. Asante kwa neema hii kubwa ambayo unaifunua kwetu kupitia watumishi wako hawa mitume katika Matendo ya Mitume. Bwana Yesu, uliwatendea jambo kubwa la baraka. Waliwekwa gerezani na Bwana ukawatoa katika kifungo. Mwangalie ndugu huyu, e Bwana, neema yako iwe pamoja naye. Angalia mateso na taabu ambazo amesukumiwa ateseke, ataabike. Mahali popote pa huzuni aliposukumiwa, neema yako ikawe juu yake, ukamponye, ukamwokoe. Fungulie mlango wenye kufaa mbele yake, asiendelee kukaa katika huo utumwa na hiyo dhiki, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Tunaomba kuleta kwako mabadiliko ya ratiba yetu ya live session ambayo tulitakiwa kuwa nayo tarehe 12 ya mwezi wa 8, tunaihamishia tarehe 19 ya mwezi wa 8. Tunaomba radhi kwa usumbufu wote ambao pengine unaweza kuwa umeupata kwa vile ambavyo ulijiandaa, lakini tumefanya hivyo kulingana na huduma ambazo ziko mbele yetu na zitatufanya tuwe kwenye kazi nyingine ambayo haitatupa nafasi ya kuwa pamoja nawe live. Kwa hiyo tunakusihi, tunakuomba uungane nasi tarehe 19 ambayo itakuwa Jumatatu ya wiki inayofuata kule mbele. Na Mungu wetu ni mwaminifu, atatufunza, atatupa hekima na neema yake itakuwa pamoja nasi. Kumbuka somo tutakalokuwa nalo ni vazi jipya. Kipengele chake kidogo sana tulijifunza katika mtiririko huu wa jioni wa neno la faraja ambao umekuwa baraka na neema kwetu. Usiache kuungana pamoja nasi na Mungu akubariki.